Wa shule ya upili ya Mukwa iliyoko katika eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma sasa wanatarajiwa kurejea shuleni baada ya kumaliza mgogoro baridi uliokuwa ukiendelea kwa muda wa wiki 2. David Kasembeli na mengi zaidi.
From tomorrow wanafunzi wote watarudi shuleni.
Ni afueni kwa wanafunzi na wazazi wa shule ya upili ya Mukwa eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma baada ya serikali kuingilia kati kumaliza mgomo baridi ambao umekuwa ukiendelea kwa zaidi ya wiki moja.
Na walimu waanze kufanya nini?
Shule hiyo ilifungwa tarehe 18 mwezi huu kutokana na wanafunzi kutisha kuandamana baada ya walimu wa kandarasi kufutwa kazi. Ni juhudi za naibu kamishna wa Bumula Hadi Abdalla na mkurugenzi wa elimu eneo hilo Ezra Ndodi kumaliza mgomo baridi wa wanafunzi ambao hawajakuwa shuleni kwa zaidi ya wiki moja kutokana na kuhamishwa kwa baadhi ya walimu katika shule hiyo.
Tarehe 18 kulitokea rabsha kidogo, wanafunzi wakakosa nidhamu na ikabidi kwa shule ifungwe kwa muda mfupi, na tumekuwa tukifuatilia kama kamati ya security ya Bumula, na ndiposa tukaamua leo tukutane na wazazi baada ya mikutano kadhaa kati ya BOM, Board of Management, na walimu pamoja na Sub County Director of Education. So leo tukaamua tuwe sote, wao wa elimu na sisi wa security na wazazi, ndio tuone way forward. Na nafurahi kuripoti ya kuwa tumekubaliana kwa moyo mmoja kuwa wanafunzi wote warudi kesho ili waweze kuendelea na masomo yao.
Imekuwa changamoto wanafunzi kuwa nyumbani na muhula pia term date imekuwa fupi, kwa hivyo wanafunzi walikuwa wanapoteza sana kulingana na curriculum coverage. Going forward, tuko na imani ya kwamba walimu watakaa chini na watahakikisha ya kwamba ile time wasted imekuwa compensated.
Ni swala ambalo limepokelewa na wazazi kwa furaha, wakiwataka walimu na wanafunzi kushirikiana kwa matokeo bora ya shule ya Mukwa.
Tunataka kuomba tu ya kwamba walimu warejee darasani, wafanye juhudi ili watoto warejee masomo yao katika, kwa sababu wengine wameendelea na hata wengine wanaendelea na exam zao. Pia hao pia warejee wafanye exam zao ili wapate kukuwa na competition ya usawa.
Kidogo kidogo tumeweza kuyatatua vizuri na tukawa na amani. Sasa watoto wanaanza kuingia kwa shule kesho asubuhi.
Sasa tunaambia watoto wetu muwe na discipline shule, muheshimu walimu, muheshimu principal na muendelee vizuri na masomo.
Padri Remi Sialo wa kanisa la Katoliki parokia ya Kibabii amewasuta na kuwataka wazazi kuwa kielelezo katika malezi ya wanao ili kuyamudu maisha yao ya hapo mbeleni.
Kila mmoja wetu aweze kuajibika. Kama ni mzazi, just be a responsible parent. As a teacher, be a responsible teacher. And we, board of management, let us also be responsible board of management. Tabia ambayo mmeonyesha, hata mwisho ofisi yenye imekaa hapa wamesema hawa watoto wanaonyesha tabia ya wazazi. Some of you, you don't like, you don't want to listen. Let us cultivate that attitude of listening to others.
Wakati huo huo, bweni la shule ya upili ya wavulana ya Ignatius Mukumu iliyo katika kaunti ya Kakamega limeteketea ikisababisha kufungwa kwa muda wa wiki moja wa shule hiyo. Haya yanajiri wakati kumekuwa na misururu ya sintofahamu miongoni mwa wanafunzi siku za hivi karibuni, kukiwa na ongezeko la visa vya uchomaji wa shule kote nchini. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.
Na walimu waanze kufanya nini?
Naam, asante sana David Kasembeli.